Swali la tatu, shekhe hapo mwenye miwani alitangulia.
Taratibu, sogea. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, nina swali ambayo inachanganya vijana wengi sisi. Kuna michezo hii imekuja sasa hivi, watu wanafanya biashara ya hela za mitandaoni, forex. Mimi nina wasiwasi nayo, nataka nimuulize Sheikh, inafaa ile unanunua dola au unanunua baadhi ya coin, ikishuka bei, ikipanda unaiuza, unapata faida. Ni sawa ile?
Alhamdulillah, hii biashara kwa upande mtu ananunua bidhaa au anaangalia change, wakati iko chini ananunua dola, wakati dola iko juu anauza. Ni biashara, hamna shida, lakini shida yake moja, watu wengi umeingia hili, wanaweka hela, wanaweka 3,000, 4,000, kila mwezi anapata 1,000, inaendelea. Kama mtu anafanya biashara, dola imeshuka ananunua, au imepanda ananunua shilingi, alafu anauza, baki hakuna shida, kuna shida, na change hela, anafanya biashara. Lakini tatizo moja, ulama wameweka wasiwasi, wewe ambayo uko katika biashara hii, maana mimi najua watu wengi wanashirikiana, huyu mtu anafanya hii sio peke yake, watu wengi wanachukua hela watu anafanyia kazi, wengi wanamtabeli. Mshatokea mengi tushaona Nairobi, Somalia, tokea Yemen, Saudia. Sasa kifupi, hii biashara bora mtu asifanye, na ina shubha, inakuja ni khidaa na makr. Lakini kama mtu mwenyewe anafanya yeye, dola shilingi Tanzania yuko chini, ananunua baadaye auze, ni biashara yeye afanye. Lakini hiyo kushirikiana, mimi najua forex, najua wanashirikiana watu. Watu wengi umekosa hela yao Nairobi, nimeona mimi wanalalamika, umechukua kila mama hela, leta dola 3,000 kila mwezi unapata 1,000. Yeye anafanya kazi, hakuna dhamana. Na hela kuchenji tofauti, hela dola na shilingi tofauti, sharti yake ni makabidhiano, kama Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasemaje? Fa idha ikhtalafat al-ajnas bi'tum kayfa shi'tum bi'u kayfa shi'tum lakin yadan biyad. Kama ni biashara bidhaa au hela umetofautiana thamani, uzeni unataka nyinyi wote Waislamu, isipokuwa mkono kwa mkono. Sasa forex hii mkono mkono itakosekana, sina shubha, bora mtu aache. Wako watu ulama wanasema inafaa, lakini mimi nimefuatilia ina shubha mengi, bora mtu asifanye. Wallahu a'lam.
Shehe, tuongezee hapo, kuna hawa wanaouza wanaobadilisha chenji kwenye vituo vya daladala, unakuta ana shilingi 900, kondakta anakuja anampa shilingi 1000 ili kuchukua ile shilingi 900, yeye anapata faida shilingi 100 katika kumuuzia pesa kwa pesa.
Naam. Naam.
Hii ikoje pia?
Ni hela imefanana, sio? Hii ni riba hii.
Ni pesa.
Ishafanana hela, uzidishe kitu. Imefanya change 900, mbe 900, mbe 1000, mbe 1000, akupe 1000 karatasi, mbe 1000 senti.
Yeye anatoa 1000 konda, yule muuza chenji anampa shilingi 900, yeye anapata 100.
Riba hii. Mani hela kwa hela. Alafu kitu kingine nataka niseme hapa. Katika forex kijana kwapi? Unauzana namba tu. Hela inazunguka tu, hii katengeneza Wayahudi. Yaani una hela, una namba hela, taka hela cash una. Sio hivi? Katika kompyuta tuna hela tu. Leo na hivi na hivi, leo nimuuzie hivi, uzie hela cash una, unauzia kitu mtu, ile namba tu. Okay, ishapotea kitu mara moja hii utapata hela yako, dhamana huna. Maana wewe kama unaenda sehemu unanunua vitu unachukua dhamana, sio? Hii dhamana hana. Sasa ina shubha. Naam.